Hatimaye vipengele vya BET kwa mwaka 2022 vimeachiliwa rasmi, huku upande wa Afrika tukiwakilishwa na wanamuziki wanne na ma DJs wawili. Tanzania hatuna mwakilishi kwa msimu huu. Tuzo hizo ambazo zitafanyika Juni 26 katika ukumbi wa Microsoft Theater ndani ya jiji la Los Angeles nchini Marekani. Kwa upande wa wanamuziki walioiwakilisha Afrika ni wasanii wa Nigeria wametawala kwa asilimia zote kutokea kwenye vipengele vya tuzo hizo. Wasanii hao wa Nigeria ni WIZKID, Tems, Fireboy DML, huku Afrika ya Kusini ikiwakilishwa na Major League pamoja na DJ Z ambao hawa ni mapacha na majina yao ni Bandile na Banele. Pia mkali kutoka DRC Congo Fally Ipupa akikamilisha idadi ya wanamuziki ambao wanawakilisha ama watawakilisha Afrika katika tuzo za BET kwa mwaka 2022. Msanii kutoka Nigeria WIZKID ametajwa kwenye vipengele viwili ikiwemo Best Male R&B Pop Artist and Best Collaboration katika kolabo yake na Justin Bieber kwenye ngoma ya Essence. Na Tems ametajwa kwenye kipengele cha msanii bora chipkizi ni Best New Artist na kile cha Best International Act ambacho pia Fireboy DML, Major League na DJ Z na Fally Ipupa wametajwa. Kwenye kipengele cha Best Male R&B Pop Artist, WIZKID anashindana na msanii BLXST, CHRISS BROWN, Giveon, Lucky Dube, The Weeknd pamoja na Young Bleu. Na kwenye kipengele cha Best Collaboration ambayo WIZKID ameingiza ama umeingia wimbo wake wa Essence Remix ambao yupo Justin Bieber na Tems kutoka Nigeria. Anashindana na wimbo unaitwa Every Chance I Get wa DJ Khaled, Lil Baby pamoja na Lil Durk. Lakini pia kuna wimbo wa Family Ties wa kwake Baby Keem pamoja na Kendrick Lamar. Kuna wimbo wa Kiss Me More wa kwake Doja Cat na SZA. Kuna wimbo wa Way Too Sexy wa kwake Drake, Future pamoja na Young Thug. Lakini pia kuna wimbo wa Whole Lotta Money ni remix wa kwake Bia pamoja na Nicki Minaj. Kwenye kipengele cha Best International Act yupo Dave kutoka UK, yupo Dinos kutoka Ufaransa, Fally Ipupa kutoka DRC, Fireboy DML kutoka Nigeria, Little Simz kutoka UK, Ludmilla kutoka Brazil, Major League DJ Z kutoka South Africa, Tayc kutoka Ufaransa na Tems kutoka Nigeria. Hivyo ndivyo vipengele ambavyo vimehusisha ama wapo wasanii kutokea Afrika wakiongozwa na wasanii kutokea Nigeria, lakini pia wapo South Africa na kutokea DRC Congo ikiwakilishwa na Fally Ipupa. Pekee kinachohitajika ni kuwapigia kura hawa wawakilishi wa Afrika ili waweze kuchukua tuzo, kwa maana watakapochukua tuzo watakuwa wameiwakilisha Afrika. Maoni na comment yako iko vipi kuhusiana na hili? Of course hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.